Taarifa ya kwanza iko kwenye gazeti Fahari ya Zanzibar. Rais Dr. Samia kuzindua dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Aweka historia ya kuwa rais wa kwanza mwanamke kuiandaa na kuizindua. Hii ipo akiwa anafuata nyayo za
Tarehe 17 ndio rasmi eh?
Yes.
Ya mwezi huu.
Na hapa sasa kwenye habari zaidi wamesema wakati Rais Samia anaingia madarakani, hiyo sasa kwenye kuonyesha hiyo dira sasa.
Ndio.
Rais Samia amevunja rekodi ya akiba ya fedha za kigeni Benki Kuu yafikia dola bilioni 6, dola bilioni 6.7, huku akiba ya dhahabu ikifikia tani 6.7.
Akiba ya dola
bilioni 6.7.
Mzigo upo pale.
Ehe.
Dhahabu?
Wakati Rais Samia anaingia madarakani hakukuwa na hifadhi yoyote ya dhahabu. Hakukuwa.
Okay.
Wakati huo akiba ya fedha za kigeni anaingia madarakani ilikuwa ni dola bilioni 5. Unaona wakati kulikuwa na uhaba wa dola nini na nini, akiba ilikuwa ndogo.
Ndio.
Kulinganisha na sasa Julai 2025 ambapo akiba ya fedha za kigeni imefika dola bilioni 6.4. Aidha, akiba ya dhahabu Benki Kuu imefika jumla ya tani 6.7 zenye thamani sawa na dola milioni 719 ambayo sawa na trilioni 1.9.
Sio mchezo.
Huu mzigo unazidi kukua.
Sio mchezo.
Kwa sababu ilikuwa target ikifika mwezi Julai tuwe tuna tani 6 na tumeweka tani 6.7 tumeshafika.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba ule mkakati wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa madini wanauza madini yao hapa hapa Na ndio maana ikaanzishwa minada na masoko ya dhahabu pamoja na madini mengine hapa hapa, Kwamba yale masoko yakinunua na yenyewe nakupeleka BOT au BOT wenyewe wana kisehemu chao pale katika yale masoko wananunua moja kwa moja Ndio maana yake.
kabisa. Hapa hapa nchini. Kabisa. Alafu wanahifadhi.
Okay.
Na unaona kabisa ndio unaonyesha Rais Samia avunja rekodi ya akiba za fedha kigeni Benki Kuu yafikia dola bilioni 6.7 na akiba ya dhahabu ikifikia tani 6.
Gold, wanasema ni gold reserve.
Yes. Bwana PJ.